Jina naitwa Amini Salmin Amur, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo nina furaha sana na nina furaha kwa sababu tumejumuika pamoja na hii Korea Culture Foundation na hawa watoto yatima ambao wamekuja kwa ajili ya kuwasaidia. Ni jambo zuri, ni jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu analisisitiza. Nimefurahi sana, hii ni siku nzuri na siku adhimu kwangu, kwanza kwa kualikwa mimi, lakini pili kukutana na watu tofauti, vijana, watoto wetu ambao hawakupenda kuzaliwa hivi, lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Niombe sasa Wazanzibari, Tanzania kwa ujumla, watu wenye uwezo kuwa karibu na watoto kama hawa, kuwafariji. Nao wanahitaji furaha, wanahitaji malezi ambayo waliyakosa kwa wazazi wao, lakini bado sisi wengine tunafaa kuwa wazazi wao. Kwa hiyo tuwafariji kwa kile ambacho tutakuwa tunaweza kukipata kwa kadiri Mungu ataweza kutusaidia.
Lengo la Family Day, kila mwaka taasisi yetu ya Korea Culture tumekuwa tunafanya Family Day. Family Day ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, Family Day ya pili ilikuwa kwa wazee, na hii ni ya tatu kwa ajili ya watoto yatima. Lengo letu hasa ni kufurahi na watoto yatima kwa sababu ni watu ambao wanajisikia upweke. Unajua, unapopungukiwa na baba au mama unajisikia upweke, lakini si lengo letu ni kwamba tunacheza nao, tunafurahi nao, na tumeamua leo kukutana hapa tule nao kwa pamoja ili na wao wajisikie vizuri. Hilo ndo lengo la Family Day ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 8 katika taasisi yetu ya Korea Culture Foundation for Zanzibar.
Nakupenda Tanzania, nakupenda Zanzibar, nawapenda watoto. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki watoto.
Asante.
Mimi ninaitwa Esther, ninawapenda watoto. Kila mwaka nilijihurumia, jitoa kuhuduma kwa ajili ya watu walioishi kwa maisha magumu na yatima, watu wa wazee. Kwa hiyo mwaka huu na yatima. Kwa hiyo ninawakaribisha, tunafanya sherehe pamoja, upendo moja. Sisi tuko pamoja Zanzibar, Tanzania. Ninawapenda watoto na ninawaibariki Tanzania na ninaibariki Zanzibar. Asante.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hajat Zubaida Abdallah, ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha watoto yatima cha Amani Foundation for Orphanages ambacho kipo hapa Mbweni Matrekta. Leo tupo hapa katika hafla hii ya siku ya familia na watu wa Korea. Kwa kweli tumefurahi sana kwa mwaliko huu hapa na michezo mbalimbali watoto wamecheza, watoto mbalimbali, vituo mbalimbali, watu mbalimbali wenye uhitaji, wote tumealikwa nao hapa, na michezo kwa kweli ilikuwa mizuri, michezo ambayo inaunganisha watoto. Shughuli kama hizi ni nzuri kwa sababu kwanza watoto wanajuana, watoto wanabadilishana mawazo, watoto wanacheza kwa pamoja, watoto wanafurahi. Lakini kikubwa kuwapa tabasamu watoto mayatima ni jambo zuri sana. Sisi kwa kweli Amani Foundation tumefurahi, tumekuja, tumewakilisha vizuri, na kikubwa tuwaombee dua hawa Korea, hii taasisi ya Korea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwafungulia na awahifadhi na awalinde, kwa sababu wamefanya jambo kubwa, jambo zuri sana. Kwa kweli Korea Culture Foundation wamefanya jambo kubwa na la kuigwa. Tunaomba na wadau wengine wajitokeze wafanye vitu kama hivi ambavyo wamefanya Korea Cultural Foundation. Lakini mwisho tuendelee kuwapongeza marais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa wanazozifanya za kutuletea maendeleo. Tunaona maendeleo wanayoyafanya kwa kweli, wanaopiga mwingi. Tuendelee kuwapongeza, tuwatie nguvu, tuwatie moyo, lakini kikubwa tuwaombee dua inshallah. Asante sana. Assalamu alaikum.
Kwa majina naitwa Hajat Zubaida Abdallah, ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha watoto yatima cha Amani Foundation for Orphanages ambacho kipo hapa Mbweni Matrekta. Leo tupo hapa katika hafla hii ya siku ya familia na watu wa Korea. Kwa kweli tumefurahi sana kwa mwaliko huu hapa, na michezo mbalimbali watoto wamecheza, watoto mbalimbali, vituo mbalimbali, watu mbalimbali wenye uhitaji, wote tumealikwa nao hapa, na michezo kwa kweli ilikuwa mizuri, michezo ambayo inaunganisha watoto. Shughuli kama hizi ni nzuri kwa sababu kwanza watoto wanajuana, watoto wanabadilishana mawazo, watoto wanacheza kwa pamoja, watoto wanafurahi. Lakini kikubwa kuwapa tabasamu watoto mayatima ni jambo zuri sana. Sisi kwa kweli Amani Foundation tumefurahi, tumekuja, tumewakilisha vizuri, na kikubwa tuwaombee dua hawa Korea, hii taasisi ya Korea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwafungulia na awahifadhi na awalinde, kwa sababu wamefanya jambo kubwa, jambo zuri sana.
Jong-ho kwa lengo la kukuza utamaduni wa Kikorea na kufundisha Watanzania utamaduni wa Korea kama vile lugha ya Kikorea, mapishi ya Kikorea na namna ya kuvaa mavazi ya Kikorea. Ndugu mgeni rasmi, Korea Culture Foundation for Zanzibar haikuishia tu katika kukuza tamaduni za Korea, bali ikaona ni vyema kuwasaidia jamii ya Wazanzibari kwa kugusa hasa makundi haya maalum na kuwapa msaada kama ifuatavyo: wajane, watu wenye ulemavu, wazee na yatima, pia wale wanaoishi katika maisha magumu, yaani hali duni. Ndugu mgeni rasmi, hii ni Family Day ya tatu toka tuanze kufanya shughuli hii. Tuliona tufanye Family Day kila mwaka kwa ajili ya kukaa nao karibu makundi haya na kufurahi nao kwa kuwa nao na kushiriki nao katika siku hiyo. Family Day ya kwanza ilikuwa ni ya watu wenye ulemavu, ya pili ni kuwa ni kwa ajili ya jumuiya ya wazee, na ya tatu ni hii ya leo kwa ajili ya watoto yatima. Ndugu mgeni rasmi, zipo changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo katika shughuli zetu za kusaidia jamii kama vile kucheleweshewa kwa maombi pamoja na ushirikiano kuwa mdogo, kukosa fursa katika sherehe mbalimbali za kiserikali kwa ajili ya kuonyesha michezo yenye tamaduni za Korea. Tatu, kukosa msaada tunapotaka kuleta vitu kutoka Korea kwa ajili ya kusaidia jamii na makundi hayo, hasa watu wenye ulemavu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, Korea Culture Foundation for Zanzibar imefanikiwa kuwafundisha vijana na kuweza kuwapatia ajira katika michezo. Mbili, kuwakinga Wazanzibari wa Unguja na Pemba kwa kuwapatia vyandarua. Tatu, kushirikiana na Rais wa Malaria Education Foundation kwa kutoa msaada huo wa vyandarua. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda kushukuru wewe kwa kuacha shughuli zako na kuja kujumuika nasi siku ya leo. Hatuna cha kukulipa bali tunasema asante. Napenda kuwashukuru viongozi wote ambao tumekuwa tunashirikiana nao toka shughuli ya kwanza hadi hii ya tatu. Tunasema asante sana na Mungu awabariki. Hawakupenda kuzaliwa na wasiwe na baba zao au mama zao, wala hawakuchagua waishi hivi, bali ni kwa kusudi la Mungu. Sisi sote ni mavuno katika shamba lake, huvuna amtakaye na kwa wakati wake. Tunawapenda na tunawajali yatima, hilo ndilo kusudi la Mungu, na Mungu atupe mwisho mwema. Amin.